Kwamba mauaji yanapofanyika maeneo haya watu takriban 7 wamefariki, si ndio? Nikasema jana kwamba haiwezekani watu wote 7 wanauawa lakini tusiwajue wanaotekeleza hayo mauaji. Nikaenda mbali nikasema tena, inawezekana wanaofanya hivi vitendo pia wananchi tunawafahamu, lakini inawezekana kwa kuwa tuna unasaba nao, au ni ndugu zetu, au ni mjomba wako, au ni binamu yako, au ni mtoto wa rafiki yako, ukaogopa kutoa ushahidi na kuzungumza ukweli. Lakini jambo lililonishangaza ni kuona watu wanaoga mtoni mchana hapo, na ni njia ambayo mama zetu wanapita. Lakini nikaelezwa kwamba hapo pia pana kambi ipo hapo. Ndio maana nikamuomba kiongozi wetu Afande OC awepo ili na yeye aone anatusaidia kwa namna gani kuhakikisha ulinzi unaimarishwa hapo. Yupo hapa OC huyu hapa. Na jana pia nilitoa maelekezo kwa OCD kwamba doria ifanyike. Ilifanyika doria hapa jana? Doria ilikuja? Wangapi waliona askari wanafanya doria hapa jana? Na mpaka leo nimeambiwa walikuwepo. Na OCD ili jambo liwe ni la uendelezo, sio liishie leo DC akiondoka. Kwa hiyo tutatamani tusikie kutoka kwenu, kwa sababu leo mpo wananchi wengi, mawazo yenu, viongozi wenzangu watazungumza na mimi nitahitimisha mwishoni. Sawa jamani? Lakini niombe tuanze kuzungumzia swala nyeti la msingi, mauaji ya mama zetu ambayo yamekuwa yakifanyika katika maeneo haya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, muwe huru kuzungumza, na kama kuna watu wanaotekeleza haya matukio mnawafahamu, sio lazima utaje hapa. Tumeelewana vizuri? Viongozi hao watatoa namba za simu. Lakini pia tunaweza tukafanya utaratibu ambao OCD anaweza akauelekeza namna ya kutoa taarifa ili kuweza kuwabaini hao watu na kuchukuliwa hatua, kwa sababu jeshi la polisi peke yake halitaweza bila kushirikiana na nyinyi wananchi. Ili jeshi letu lifanye kazi vizuri, lazima wananchi mtoe ushirikiano kwa vyombo vya usalama.
Inasikitisha sana kweli, tumepoteza wamama na si mmoja, wako wengi. Na sasa naamini serikali ina mkondo mrefu sana. Sasa mimi hapa nikianza kueleza machache tu, mimi nadhani nilifika mtaa huu mwaka 2004. Mwaka kipindi hicho kulikuwa na nyumba kama 12 huu mtaa. Kipindi hicho zikaendelea kujengwa jengwa, lakini matukio kama haya yalikuwa hayapo kabisa. Sasa basi, watu wanavyozidi kuongezeka, nadhani hali inazidi kuwa chafu kama hivi wamama wanavyopoteza uhai wao. Na sasa kinachosikitisha ndio mara ya kwanza walianza kubaka, wanamwacha mtu anaondoka. Anakuja mwingine anajieleza mbele za wananchi, nimefanyiwa vitukio haya, anapelekwa hospitali anapona. Sasa limerudi tena likali sasa. Sijui ndio kubaka, sijui ndio kutoa roho, mimi nashindwa kuelewa. Sababu mtu anavuliwa nguo zote, anaachwa kama jinsi alivyozaliwa. Unajua inatisha, hata ukiongea unasikitika.
Kwa kweli kama alivyosema kwamba mimi niko hapa tangu 2003, lakini matukio haya yalikuwa hayapo. Sasa yapo mengi ambayo sisi tunashangaa. Mimi kuhusu watu kuuawa, mimi naomba serikali itumie njia zozote itusaidie.
Mimi nachoomba, nadhani serikali ina mkono mrefu na inaweza ikifanya bidii itawabaini tu hao wauaji ambao wanawadhalilisha wamama na kuwavua nguo. Nadhani serikali ina mkono mrefu. La pili, hapo huyo mama aliyeuawa ni kama janga limetokea. Baba alifariki, 40 yake mama naye anafariki. Nilikuwa naomba kamati ya ulinzi na usalama, ukiwa mkuu wa wilaya, namna gani wale watoto watasaidiwa kwa mchango, kwa jambo lolote, kwa sababu wameachwa peke yao. Kwa hiyo naomba lishughulikiwe hilo jambo na jamii iliyokuwa karibu pia ishughulikie.
Kwa kuwa watoto wana eneo, Hiyo fedha iende kujenga hilo eneo. Kama inaweza kununua tofali au simenti au kitu chochote, mwenyekiti wa mtaa shirikiana na familia na hao baba wadogo hapo, ila wewe ndo ninayekukabidhi fedha za serikali. Sasa nenda ukale ili serikali ikushughulikie vizuri, kwa sababu hela ya wananchi mwenyekiti imechangishwa hapa, tunatarajia hata shilingi 100 haitapotea.